Hii video inahusu wasichana wenye wako Gulf. Kabla sijaeleza ni nini nataka kusema, unajua ukiwa na 5000 followers na 60,000 watching minutes, Facebook yako inastahili kuwa inakulipa. So wadau, iko hivi, wasichana wengi wenye wako Gulf wamefanya watu mamilionea. Mimi ukikuja unipe story yako inakuwa content yangu na ipost na copyright inakuwa ni yangu. Wewe ukienda kuichukua unapigwa strike na video ni yako. Kwa nini wewe usipost video yako, story yako kwa Facebook page yako ama kwa YouTube channel yako? Kama nataka kukusaidia ukuje uniambie ni watch kwa video yako, kwa page yako na nishare. Lakini hamsikii hata mkiambiwa. Watu wanatengeneza mamilioni ya pesa hapa na story yako. Ukiambiwa usikii. Wewe ukikuja unipe story yako, walai bilai sikufichi, nitaipost, nitakula pesa na sikupei kitu hata ng'oo, kwa sababu nimekukataza na usikii. Tumia platform yako kushare story yako hapo, ndio ikulipe na upate msaada at the same time. Ile story unanipatia naenda kuishare kwa ile platform wewe pia uko nayo. Hakuna Facebook ingine ya miujiza. Ile Facebook nitaiweka, ile YouTube nitaweka, ni ile tu wewe uko nayo. Unasikia wengine wanasema, "Oh, mimi sina YouTube channel." Kama uko na Gmail, uko na YouTube channel. Gmail yako ndio YouTube channel yako. Enda kwa YouTube channel yako, enda kwa YouTube, confirm. So, hii mambo ya kupatia watu story alafu wanageusha content, wacheni. Saizi Saudi Arabia is eligible for Facebook monetization. Hakuna kitu mnafanya. Wasichana mumekaa tu hapo. Kamati, niko na story nataka kushare. Kuja, nipe story. Kesho iko kwa mtandao, naingiza pesa. Wewe sikupei kitu. No. Kwa sababu gani? Lazima ufunguke macho na ufunguke akili. Hiyo Facebook naenda kupost story yako ndio the same same Facebook wewe uko nayo. Wacha story yako isikuwe content kwa maisha yangu. Wacha story yako ikuwe content yako. Kila mtu akulie content yake. Watu watumie akili kutafuta content. Hawa ma content creators wengi wanatumia wasichana wenye wako Gulf vibaya.